Anaitwa Islam Seif Salum, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Tuko hapa Kizimkazi kwa ajili ya kukagua maendeleo ya miradi yetu kupitia mpango wa TASAF. Kama mnavyoelewa, pamoja na masuala ya kusaidia zile kaya maskini, lakini TASAF inashughulika na miundombinu, ikiwa pamoja na miundombinu ya mashule na hospitali na miundombinu mingineyo. Sasa hapa Kizimkazi tumekagua ujenzi wetu au ukarabati wa madarasa 11 pamoja na vyoo 14. Pia imejumuisha ofisi za mwalimu mkuu na staff ya walimu pamoja na ofisi ya msaidizi mwalimu mkuu. Na pia tumeweza kukarabati holi kubwa kwa ajili ya mitihani kwa wanafunzi wa skuli ya Kizimkazi. Inajumuisha madarasa ambayo ya sekondari lakini pamoja na primary. Kiujumla manake kazi imekwenda vizuri na kwa asilimia 95 imekamilika. Bado tunafanya mawasiliano ya karibu na wenzetu wa Wizara ya Elimu kupitia ule mpango wa kuweza kuweka madawati pamoja na viti ili kukamilisha kazi zetu. Kwa hiyo kiujumla kazi imeenda vizuri, na wakati huu tulikuwa tunasubiria kilele cha sherehe za Kizimkazi au maarufu Kizimkazi Day ambayo itaanza tarehe 29 ikimhusisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo yote hapa yamekaa sawa na sisi tunaisubiria kwa hamu siku hiyo kwa ajili ya kumuonyesha maendeleo ya Kizimkazi. Na kwa ujumla tunawakaribisha sana wananchi kumuunga mkono mama na kuiunga mkono Kizimkazi na maendeleo yake.